Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe tena. Hebu tuende pamoja katika neno la Mungu siku ya leo chenye kichwa kinachosema kuna misingi mibofu iliyo katika familia au katika maisha ya mtu na familia anakotoka. Misingi hizi inaweza kuharibu familia na milango ambayo mizimu na mapepo wanaweza kupitia kuleta mateso katika maisha ya watu na wakashindwa kutoka kimaisha na wengine hata kufika mahali pa kufa. Kwa hiyo kuna misingi mibofu katika familia tulizotoka nazo, tulikozaliwa nazo. Misingi hii ndiyo ambayo malango ya mashetani, wachawi, mizimu, pepo wabaya wanatumia sana sana kuhakikisha wanaingia kwenye familia na kuhakikisha hawatafuka na kuhakikisha wanakuwa na hati miliki ya kumiliki kwamba hawatatoka. Kusoma kile kitabu cha Isaya, tusome wote. Kitabu kile cha Isaya, mtu mmoja anisomee. Kitabu kile cha Isaya 58 mstari wa 12, kama kuna mtu amepata anisomee. Wakati unafungua, niseme jambo hili, msingi ndio unaobeba kila kitu. Ili nyumba iwe kuu, iwe imara, inategemea kitu kinachoitwa msingi. Msingi ni kitu ambacho kinabeba kila kitu katika maisha ya mtu. Chochote unachoanza katika maisha huwa kinaanza katika msingi. Sasa katika familia tulizotoka kuna misingi, na zile misingi kama ilijengwa vibaya, huwa na uhakika vizazi na vizazi vitarithi hicho kitu ambacho misingi ya familia imebeba. Kitabu cha Isaya, kama kuna mtu amepata nisomee. Kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari wa 12. Kuna mtu amepata au nisome? Kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari ule wa 12, anasema hivi: na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, na utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia. Nataka nikutangazia mwanangu, katika somo hili ambalo tunakwenda kuanza, nataka ifike mahali hata kama familia kwenu hawakutambui, hata kwenu hawakutambui, lakini ifike mahali Mungu akutumie ukarejeshe misingi iliyoharibiwa, ukajenge misingi iliyoharibiwa, ukarejeshe kizazi cha kwenu. Sema basi amina kama unabarikiwa. Anasema na utaitwa mwenye kujenga misingi na utarejesha vilivyoharibiwa. Mungu akusaidie uwe na jina la kuitwa mwenye kujenga. Sema amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Kuna misingi ya kiroho isiyoonekana. Kitabu kile cha Zaburi 111 mstari wa 3 anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiwa mibovu, hakuna kitakachoenda vizuri. Lazima nyumba itayumba na hata kuharibika kabisa. Ninaongea na watu ambao Mungu amewaleta mahali hapa, mtakwenda kujenga misingi zilizoharibiwa. Ninaongea na watu ambao katika familia walikotoka watakwenda kusimamishwa na Bwana, watajenga misingi zilizoharibika. Ninaongea na watu ambao watakwenda kukata kamba, watakwenda kuangusha kuta, wataweka kuta za Yesu ili Bwana ajitwalie utukufu kwenye familia. Yuko mmoja tu Mungu anamtaka kwenye ibada ya leo. Yuko mmoja tu. Hebu sema mimi ndio huyo. Sema basi mimi ndio huyo. Sema kwa sababu, sema mimi ndio huyo. Msingi wako ni nini? Ni vile vizazi vilivyopita, yani babu, baba, mjomba, mama, hata shangazi, bibi. Ni vile vitu ambavyo wale watu waliokutangulia. Biblia inathibitisha kabisa kuwa kuna uwezekano mkubwa mtu kurithi tabia ya wazazi au ya familia alikotoka au familia ya kwao. Hata wao ukicheki maisha ya kwako si maisha ya kwako, siko tabia ambazo unaweza kurithi toka ulikozaliwa, aidha kwa mama.
Kama ni msingi wa wazazi mibofu, bila shaka utakuwa na wewe mbovu. Utawahi kusikia mtu anasema yule kijana amechukua tu tabia za mama yake, yule dada amechukua tu tabia za baba yake, yule kijana ana tabia za ile familia. Nataka nikwambie, ziko tabia sio za kurithi, kuna misingi sio za kurithi. Nataka leo mtu mmoja ambaye ameletwa kwenye familia fulani, Bwana amuandae akafanyike shujaa mahali, akavunje misingi ya kichawi, akavunje misingi ya mizimu, akavunje misingi iliyowekwa na mababu, ili akasimamishe msingi wa Bwana. Ngoja utanielewa muda sio mrefu. Mguse mwenzako mwambie kaa tayari Bwana akutumie kama chombo chake. Mguse basi mwambie kaa tayari Bwana akutumie kama chombo chake, kwa sababu hujazaliwa kwa bahati mbaya. Sema amina kama unabarikiwa. Ukicheki familia ya Ibrahim, nikuonyeshe kwenye Biblia kabla sijakupa mifano kadha. Ukicheki familia ya Ibrahim utakuta matatizo aliyoteseka nayo Ibrahim vya uzazi ndio matatizo aliyoteseka nayo Yakobo. Unaingia kwenye familia ya watu unakuta matatizo aliyokuwa nayo baba yake kijana au mama yake fulani, ndio yale matatizo yatakuandama. Ukiangalia matatizo aliyokuwa nayo Sara ndio matatizo Isaka alikuwa nayo. Na ukifuatilia, Ibrahimu alikuwa na shida ya utasa, alikuwa na shida ya mke wake kutobeba mimba. Kacheke, tutasoma baadaye. Utakuta na Isaka naye mke wake akawa tasa. Ukifuatilia mpaka mjukuu anaitwa Yakobo, mke wake akawa tasa. Kwa hiyo kuna roho inahama vizazi hadi vizazi. Mwanangu, unaenda kwenye familia ya watu ziko, kuna wengine mmeolewa hapa, mko kwenye familia, unaingia kwenye familia ambaye hawaruhusiwi kujenga. Unaingia kwenye familia ambaye wanaume hawana, ni kama mazezeta vile, hawana mwelekeo wa kimaisha. Fikiri Isaka mke wake amekuwa tasa. Kwa neema ya Mungu tunamkuta Isaka ni mwombaji. Maandiko yanasema naye akamwomba Bwana, Bwana akamuitikia, akafungua tumbo lake. Sio kusudi la Mungu kufunga tumbo, itakuwa kuna kifungo, kuna kitu kilikuwa kimefunga tumbo la mke wake Isaka. Na Isaka akamwomba Bwana. Fikiri mmekutana wote, hamjui kinachoendelea. Ni wamama wangapi mfano unashangaa wanaingia kwenye ndoa, mmoja habebi mimba au habebi mimba, unashangaa analaumiwa tu, wewe bwana ndio ubebi mimba, na kama ubebi rudi kwenu. Na wamama wengi wanapigwa vita, kama ubebi mimba nenda kwenu nikawe mwingine. Lakini wakati mwingine bila kujua, yamkini tatizo liko kwenye hiyo ardhi. Sitasahau mama moja ambaye sitamtaja jina kwa sababu ni wahangaiki tu, japo kwa mbali kidogo. Yule mama alikaa kwenye ndoa karibu miaka 10 hajazaa. Ikafika mahali watu wakawa wanamwambia wa kidunia, tafuta hata uibe huko nje, yamkini mume wako ana shida. Baada ya miaka 10 akapata kweli mimba. Kupata mimba, mume wake akamwambia mimba sio ya kwangu, akamfukuza. Cha ajabu, alipofukuzwa akatoka kwenye ile ndoa akaolewa. Kuolewa leo ana watoto karibu 6. Sasa nikabaki kujiuliza, na huyu jamaa naye akaenda akaoa mwanamke mwenye mtoto. Alipooa mwanamke mwenye mtoto na ameendelea kuzaa, ana watoto karibu 5. Sasa shida inakuwa wapi? Mbona mwanzo hakuwa zai? Manake kuna madhabahu kwa huyu hairuhusu huyu aishi, hairuhusu, haiandani. Kuna misingi na dai huruhusiwi kuwa na huyu mtu. Okay, ngoja nikupe mfano. Kuna vitu mnapitia wapendwa, sio wewe, ni misingi ulikotoka. Unashangaa unapita kwenye kipindi kigumu, lakini aliyesababisha ni misingi ya mababu na mabibi walichofanya huko nyuma. Na leo nataka tuvunje. Sema leo ivunjike. Unakuta baba mkwe alikuwa na mkondo wake, babu alikuwa na mkondo wake, na mizimu na mapepo wanapitia kwenye hizo mikondo. Sema leo kila mkondo unaopitisha mauti leo utavunjika. Roho ya mizimu kwenye familia nilikotoka, nilikozaliwa, leo itasambaratishwa. Una imani tusambaratishe? Una imani tusambaratishe? Unapambana na mtoto, msomesha uwezavyo, kichwa kinakuwa kigumu. Kumbe sio yeye. Madhabahu hairuhusu, haina wasomi kwenye familia.
Mwambie mwenzako kuanzia leo, kila misingi isiyonitaka mimi nakataa. Una imani? Una imani tukakatae vitu vya lazima na ni muhimu ufahamu, ambaye Isaka anatufundisha, anatuonyesha vitu muhimu. Jambo la kwanza, umuhimu wa kuwa na Mungu. Umuhimu wa kuwa na Mungu. Jambo la pili, umuhimu wa kuomba. Maombi ni kibebeo, chombo cha imani, ni chombo cha kukusaidia kuharibu misingi ya kifamili. Fuatilia familia hii ya Ibrahim. Bado Yakobo ambaye ni mjukuu wa Ibrahim, mke wake naye alikuwa tasa na alizaa na mfanyakazi wake kama babu yake alivyofanya. Ibrahim mke wake alikuwa tasa, Isaac mke wake akawa tasa. Tunakuta Yakobo mjukuu wa Ibrahim naye mke wake akawa tasa. Lakini sio hivyo tu, akaongezea bado Yakobo akatembea na mfanyakazi akazaa naye. Ukimfuatilia kwa babu yake Ibrahim, alizaa na mjakazi. Roho ile ile inatembea. Wewe unapambana, mume wangu anapenda wanawake. Wewe vunja misingi, vunja misingi. Kuna misingi inayoda yaruhusi kuishi na mke mmoja. Unasema ni mimi tu, hauko mwenyewe. Katika familia uliopo kuna misingi imeshaorodheshwa, anatakiwa kuwa na wanawake 10. Na wewe mwanangu, nikikwambia tuombe, unasema maombi yamepitwa na wakati. Hata nikikwambia simama tukemee, tuombe rehema, tuvunje misingi, sijui namna ya kuomba, nataka tu nitabiriwe. Na unapokutana na vita unakimbia kwa mama mkwe. Mama mkwe, Julius hanipendi. Baba mkwe, Julius jana amenipiga makofi mawili. Kwa nini? Sijamjibu hata vibaya. Nimemwambia tu hivi, nikashangaa kofi limepita usoni. Unashangaa wewe unafikiri unaenda kueleza kwa hao wako kama wanakupenda. Anakuambia nenda, nitakuja kusikiliza mwanangu, ngoja baadaye tumsubiri tuongee naye. Alafu mama mkwe anasema ungejua sikutaki. Ungejua nikikuona damu inatoka ndani kwangu. Ungejua nikikuangalia. Yaani wewe unafikiri wamekupokea, baadaye akija unamwambia mpige, mfinye, aondoke. Nami nataka nitangaze aondoke mtu hapa. Nataka nitangaze aondoke mtu hapo. Mpaka kieleweke. Vita tutapigana na misingi tutavunja na kuta tutavunja, kati ya mtu ambaye atajenga, kati ya mtu ambaye ataonekana, kati ya mtu ambaye ataleta baraka ni wewe. Sema fire. Mwambie mwenzako lazima misingi ifunjwe. Mwambie mwenzako omba. Mwambie kwa sauti, mwambie omba. Unakaa kwenye familia ya watu unafikiri unapendwa. Misingi na dai huyu aondoke tu. Na kama atabaki wao mwingine. Mlete mwingine. Hapa nilipo nawahakikishia.